Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji katika wakati huu mzuri ambao Mungu ametupa tuweze kutafakari neno lake. Na jioni ya leo tunalo neno zuri kutoka katika Injili ya Mathayo, Injili ya Marko sura ile ya 16, tutasoma mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Injili ya Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kudhuru, cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Maneno haya ya Mungu yanazungumza juu ya upako ambao utaambatana na wanafunzi wa Yesu, mitume ambao watakwenda kuhubiri habari za Yesu, kwamba wataambatana na upako, kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa, watatoa pepo, watakunywa, watakula vitu ambavyo ni sumu, lakini hawatapata madhara yoyote. Kwa hiyo upako ni ahadi ya Yesu Kristo kwa mitume wake. Na mitume ni nani? Mitume ni wale wote waaminio, ni wale wote wanaohubiri Injili. Na kazi ya kuhubiri ni ya nani? Kazi ya kuhubiri Injili ni ya kila anayeamini. Kwa hiyo wewe kama unaamini Yesu Kristo kwamba Bwana na Mwokozi, ni wajibu wako. Wewe umetumwa pia, wewe ni mtume pia. Kwa sababu mtume maana yake apostle ni balozi. Apostle ni ambassador, ni balozi. Kila mtu ni balozi wa Yesu. Mimi na wewe tuna balozi wa Yesu. Tulikuwa tuna wimbo zamani tulikuwa tunaimba, mimi na wewe tuma balozi wa Yesu. Mimi na wewe tuma balozi wa Yesu. Mimi na wewe tuma balozi wa Yesu. Umeona? Kwa hiyo sisi sote ni mabalozi wa Yesu. Sisi sote ni apostles. Sisi sote ni mitume. Tuna wajibu wa kuhubiri habari za Yesu. Na utakapokuwa mtume, mambo haya ya miujiza na ishara sio kitu cha ajabu. It's not a big deal. Ndio maana anasema mtafanya haya yote. Lakini ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwamba msifurahi kwamba pepo wanawatii, msifurahi kwamba mnatenda miujiza. Kama mitume, nyinyi mitume, wewe Mkristo, wewe unayehubiri, wewe unayepita huko mtaani unashuhudia watu, unawaongoza watu sala ya toba, unawaombea wagonjwa unapowatembelea huko mtaani, huko hospitali na wapi. Usifurahie hizo, usifurahie kwamba unanena kwa lugha. Hayo ni mambo ya kawaida, kwamba viwango hivyo ni viwango vya kawaida, bado hujazidi kitu. Unachokuwa umezidi ni kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Anasema mfurahie kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hiyo ndio furaha ya mwamini. Furaha ya Mkristo ni kuwa na hakika na wokovu. Kuwa na hakika na wokovu. Hiyo ndio furaha ya Mkristo ambayo anatakiwa kuwa nayo. Lakini kufurahia miujiza na ishara ni vitu vya kawaida. Umeona? Ndio maana anasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Na kwamba wengi siku ile watakuja watasema, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako, tulihubiri na kufanya hivi tukaponya wagonjwa kwa jina lako. Atasema ondokeni, siwajui. Kwa hiyo tutakapofanya mambo yote tuseme sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya yale tupasa kufanya, lakini tumombe Mungu atupe neema. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu wa neema. Tuombe neema ya Mungu iweze kutuokoa. Lakini matendo yetu, tukiyahesabu matendo yetu hayawezi kutusaidia. Matendo yetu hayawezi kutuokoa, wala zile huduma zetu haziwezi kutuokoa.
bali ni neema ya Kristo inayoweza kutuokoa. Na ndio maana anasema waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi na wewe kujua kama sisi ni wateule. Ni wajibu wetu sisi sote kama mitume wa Kristo, kama mawakili wa Kristo, kama mabalozi wa Yesu, kujua kama majina yetu yameandikwa mbinguni, na zaidi sana kumsihi Mungu atupe neema yake, aweze kutusafisha, aweze kutuosha kwa damu yake ya thamani, ili kwamba Mungu atakapotutazama asitutazame sisi, amtazame Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio anayeonekana badala yetu. Kwa njia hiyo tunapata msamaha wa dhambi, kwa njia hiyo tunapata wokovu, na majina yetu yanaandikwa katika kile kitabu chenye muhuri 7 ambacho hakuna anayeweza kukifungua isipokuwa mwana kondoo aliyeshinda pale msalabani. Huyu mwana kondoo aliyeshinda msalabani, mwenye uwezo wa kukifunua kile kitabu, huyo ndio ambaye tunatakiwa tumsihi kwamba Yesu, tunaomba uandike majina yetu kwenye kile kitabu cha uzima, kwa sababu yeye akiandika kule ndio yeye ataifungua kile kitabu na kukisoma na kusoma majina yetu kwamba Bwana Apostle, wewe mtume fulani, wewe nenda huku, wewe nani, wote sisi mitume na Twitter, wewe nenda huku, wewe nenda huku, wewe nenda huku, wewe nenda huku. Tumombe Mungu atusaidie sana, ili kwamba tutakapofanya mambo yote, tutakapofanya ishara na miujiza, tutakapofanya huduma, tutakaposifu na kuabudu pale, tutaimba vizuri sana pale kanisani, na Roho wa Mungu, uwepo wa Mungu utashuka, na watu watabarikiwa, watu wataponywa, watu watapokea. Kama ni mchungaji utahubiri, watu wataponya, watu watapokea kweli, na watu wataokoka, na wachawi wataondoka na kila kitu kitafanyika. Lakini jina lako je, limeandikwa katika kitabu cha uzima? Hilo ndo jambo la muhimu sana. Ndio maana Paulo anasema nitakapowahubiri wengine, naomba Mungu nisiwe mtu wa kukataliwa. Na namwambia Paulo kwamba jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kukubaliwa na Mungu, tuweze kukubaliwa katika ufalme wake. Amen. Naomba uweze kulike na kucomment hapo chini kwenye channel yetu, lakini ili uweze kupata notification kila mara tunapokuwa tumeweka ujumbe mpya, basi subscribe channel yetu pamoja na kubonyeza alama ile ya kengele pale chini, ili kila mara utakapoweza kuupload ujumbe mpya uweze kuupata. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako kutwa nzima ya leo. Umetulinda Bwana, na jioni hii umetupa chakula chako cha uzima. Tunaomba neno hili likapate kukaa ndani ya mioyo yetu, likapate kukua na kuzaa matunda. Asante Bwana Yesu, tunaomba ulinzi wako pia usiku huu, katulinde na kutuhifadhi kwa Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Karibu tena kwa wakati mwingine. Amen. Bye.